Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa ndugu, dada na kaka katika Kristo Yesu, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mimi mwenyekiti wako ninaitwa Joseph Erasto, atakayetuletea somo tuko naye hapa Pastor Paul Tula. Leo tuna somo namba 152 lenye kichwa "Kwa nini tunawajibika kwa dhambi ya binafsi, ya jamii na ya shirika?", sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza na ya pili vimeshapita. Somo namba 1 mpaka somo namba 151 vimeshapita. Kama hujapata kuangalia, tunatoa ushauri kaangalie pia. Kwa mfano kama somo namba 71 mpaka 86 lenye ujumbe wa haki kwa imani, angalia, ni kwa sababu ni ujumbe ambao ni ujumbe wa leo kwanza unaokutaka kuishi maisha matakatifu. As well as hata hizi zingine, sio kwamba si jumbe za leo, ni jumbe za leo. Karibu sana uwe pamoja nasi kuanzia sasa tunapo hadi tutakapomaliza, na Mungu akubariki utakapokuendelea kusikiliza na kufanya maamuzi ya kubatizwa kama bado hujafanya hivyo. Tunapoenda kuomba, namkaribisha Pastor Paul Tula tukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako masaa haya ya jioni. Tunaomba uvuvio wa Roho wako Mtakatifu, vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 152 lenye kichwa "Kwa nini tunawajibika kwa dhambi ya binafsi, ya jamii na ya shirika?", na ni sehemu ya tatu ambapo tunamalizia. Nisomee fungu la maandiko kutoka katika Ellen G. White Pamphlet namba 28 ukurasa wa 5 aya ya 4.
Naam, anasema Bwana akamwambia Yoshua, wala sitakuwa pamoja nanyi tena, isipokuwa mkiharibu kitu kilichowekwa wakfu kati yenu. Kanisa linapuuza kasoro hizo ikiwa mnamweka mzee Daniels juu ya kanisa kama mchungaji. Ninyi kama kanisa mnabeba kasoro zake, mnazifanya kuwa zenu, na kanisa lote linasimama chini ya kemeo la Mungu, kama vile Israeli ya zamani ilivyokuwa chini ya karipio lake kwa sababu ya dhambi ya Akani. Hata hivyo, kesi yenu itakuwa mbaya zaidi kuliko yao, kwani mlijua uovu, lakini mkaufumbia macho yenu na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Asante. Hivyo kama makao makuu ya kanisa letu yanatenda ukahaba na yamenajisika, basi hakuna kanisa au taasisi iliyoshikamana pamoja na mfumo huo ambayo pia haijapotoka. Na kama Ruti alivyogundua, hakuna kanisa dogo zaidi au taasisi ambayo tunaweza kukimbilia kwa kuhamisha ushirika wetu na kupata pumziko ambalo pia halitaangamizwa.
Likiwa katika muungano pamoja na upotovu. Kwa hiyo ni nini Mungu anawataka watu wake kufanya kama wakijikuta wenyewe wamepumzika au wameshikamana pamoja na sehemu yoyote ya kanisa au kundi la shirika ambalo limepotoka kwa dhambi na uovu? Hebu nisomee hilo fungu la maandiko
Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake. Iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Isaya 52 mstari wa 11.
Na Mika mstari sura ya 2 mstari wa 10.
Ondokeni mwende zenu, maana hapo sipo mahali pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam, kwa maangamizo mazito sana.
Kama tukijikuta wenyewe tumepumzika au kukaa ndani ya kundi la shirika ambalo ni najisi na limechafuka kwa dhambi na uovu kama kanisa kahaba, basi Mungu anaamuru kwamba watu wake lazima waondoke na kujitenga kutoka kwake. Na kutengana huku lazima kuvunje mshikamano wote ili kuwa safi, kusudi hata tusiguse kanisa kahaba lililonajisika. Kuepuka kugusa kanisa kahaba huhusisha kuvunja mishikamano yote pamoja nalo, ikiwa ni pamoja na ushirika wetu katika vitabu vya kanisa, au kama sivyo tutabaki najisi kwa mguso huo na tutaangamizwa sambamba pamoja nalo. Hatutakiwi tu kuhamisha ushirika wetu kutoka katika kanisa moja kwenda katika kanisa jingine ndani ya kundi la shirika ambalo limepotoka, lakini tunalazimika kuvunja mshikamano wote kutoka kwa kila kitu katika shirika hilo kwa jumla. Nilipofuta ushirika mwaka 2006, rafiki yangu Amos alikuja kunipa ushauri. Akasema kanisa la Mungu ni hili. Wewe bwana tafuta, nenda, kama wamekufuta ushirika hapa, nenda katafuta kanisa jingine huko, ufanye nini? Ubatizwe, ubaki mshiriki. Nikasema wao ndio wanatakiwa ubatizwe, sio mimi. Yaani wanionyeshe kosa langu. Vimada wanabeba wao, michepuko, yani mimi nimefanya dhambi gani mpaka nikabatizwe? Nikasema nitasalia nyumbani.
Amina.
Hebu niambie, wengine mnakula raha raha tu, unatoka na mke wako. Yani mimi mke hanielewi, watoto hawanielewi, wote wanasema yani huyu mtu amechizi. Maana enzi hizo za mwaka 2006 ukitaja Utatu Mtakatifu ni upagani, watu wote wangeamka na marungu kukupiga, wanasema umechizi. Ukiwaambia Biblia si hapa, nionyeshe Utatu Mtakatifu kwa wanabaki kung'aa macho tu. Watu wengi wanafikiria ushirika wao katika kanisa kahaba au shirika lolote kwa jumla lililopotoka kuwa ni suala linalofaa, kwamba haijalishi mbele za Mungu iwe majina yetu yako katika vitabu vya kanisa au la, kwamba ina uzito tu ikiwa maisha yetu binafsi yako sawa mbele za Mungu. Lakini Mungu anawaambia watu wake tofauti kwamba kama wameshikamana katika njia yoyote pamoja na shirika lolote ovu kwa jumla, iwe ni kanisa, taasisi, kundi au jumuiya, basi wameambukizwa kwa dhambi za shirika za kundi lile ovu. Na kama ni hivyo, hawawezi kupokea muhuri wa Mungu na wataangamizwa. Kanuni hii ya ukweli kwamba majina yetu yako katika vitabu vya kundi la shirika la kanisa ovu na lililopotoka hutuweka katika mazingira ya kukosa kupokea muhuri wa Mungu na hali kadhalika uzima wa milele, na hii imeletwa kwa wazi kupitia uvuvio wa maandiko. Kama ni washiriki wa kundi la shirika lililopotoka na uovu la Freemasonry, unajua Freemasonry, kundi la siri au chama chochote cha siri, basi tutawajibika kishirika kwa dhambi zake na hatutapokea muhuri wa Mungu.
Na pia watu watambue kwamba kuhusu haya mambo ya vyama vya siri, hakuna chama cha siri ambacho hakiko kwenye nanilii, kwenye mfumo wa umoja wa makanisa. Yaani vyote hivyo viko under what? Under Vatican. Sasa kuna jamaa mmoja hapa anasema kuhusu hao mavyama ya, na ukumbuke kwamba tunapokuletea hii uwe unakumbuka unaweka kichwani kwamba SDA nayo iko kwenye umoja wa makanisa. Uwe unaikumbuka hii. Na kama kuna mtu anaweza kabisa, mwisho wa hili somo kuna clip tutakuletea, utaiona hapo mwisho wa hili somo. Bendera ya Katoliki hapo imebebwa na mmoja wa watu wanaoingia ndani ya ukumbi, Na pale juu ukiangalia kamera inahamishwa hapo juu, utaona pale juu utaona kuna nembo ya Waadventista wa Sabato kuashiria kwamba wote ni kundi moja. Sasa kutoka kwenye kitabu kinaitwa Time Magazine, hii ni magazine kutoka kwenye Time Magazine Machi 16, 1942 ukurasa wa 44 hadi 48, nasema hivi kwamba lengo lao yani WCC lina, yani la NCC, ili ni nini?
National Council of Churches.
Yes. Lengo lao linazidi lile la kuunganisha makanisa yote katika umoja na kuhusisha malengo sawa na ya Ukatoliki, New Age, Freemasonry, Illuminati, walioguswa walioongozwa na Lucifer. Baraza la Umoja wa Mataifa yani UNO, angalia hadi hili liko humo, na jumuiya zingine za kishetani au lengo la mpango mpya wa ulimwengu yani New World Order pamoja na Lucifer kama Mungu na kiongozi.
New World Order.
Kumbuka huku juu amesema na umoja wa nini? Wa makanisa. Kwa hiyo SDA kuwemo ndani ya umoja wa makanisa imo kwenye muungano na Freemasonry, hawa wanachama wa vyama vya siri hawa. Na kama iko hivyo, nawe kama ni mshiriki umekumbwa hapo. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake.
Haya. Anasema kwamba, hebu nisomee hiyo nukuu hapo kwa uaminifu.
Naam, Wakristo wanalazimika kusitisha kila kamba ambayo inawafunga wao kwa vyama hivi vya siri ambavyo haviko chini ya utawala wa Mungu. Hawawezi kuwa watiifu kwa jumuiya hizi
Na watiifu kwa Mungu.
hawawezi kuwa watiifu kwa jumuiya hizi na watiifu kwa Mungu. Ama mshikamano pamoja na makundi haya lazima uondolewe au utajiingiza karibu zaidi kwao. Wale wanaosimama upande wa bango lililojaa damu la Mkuu Emmanuel hawawezi kuwa wameunganika pamoja na Freemasons au jumuiya yoyote asili. Muhuri wa Mungu aliye hai hautawekwa juu ya mtu yeyote ambaye anaendeleza mshikamano kama huo baada ya nuru ya ukweli kuwa imeng'aa katika njia yake. Kristo hajagawanyika. Bwana anasema, tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Selected Messages Volume 2 kurasa 136 132 na 140.
132. Pia tunaambiwa waziwazi kwamba ni wajibu wetu kuondoa majina yetu na ushirika kutoka katika kanisa lolote ambalo limekataa ukweli wa Mungu, au kama sivyo hatutaweza kupumzika tukiwa tumehakikishiwa kuwa katika ufufuo wa kwanza. Hivyo basi hatutakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Hebu nisomee hiyo habari ya kisa cha kaka yake na Ellen G. White.
Kaka yangu, yani kaka yake na Ellen G. White, aliendelea kudhoofika. Ikiwa alihisi wingu linamfunika Yesu kutoka kwake, asingepumzika mpaka limeondolewa na tumaini linalong'aa tena kumliwaza. Kwa wote waliomtembelea, alizungumzia juu ya wema wa Mungu, na mara nyingi aliinua kidole chake kilichodhoofika kusonda juu. Wakati nuru ya mbinguni ipotulia juu ya sura yake na kusema, hazina yangu imewekwa juu mbinguni. Ilikuwa ni ajabu kwa wote kwamba maisha yake ya kuugua yalikuwa yameongezwa. Alikuwa na kuvuja damu katika pafu na alidhaniwa kwamba anakufa. Halafu wajibu ambao haujatekelezwa ulikuja wenyewe kwake. Alikuwa tena amejiunga mwenyewe na kanisa la Methodisti. Alifutwa ushirika mwaka 1843 pamoja na wengine katika familia kwa sababu ya imani. Alisema kwamba asingekufa katika imani mpaka Katika amani mpaka jina lake limeondolewa kutoka katika kitabu cha kanisa.
Katika amani.
Na akamwomba baba kwenda mara moja kushughulikia hilo. Asubuhi baba alimtembelea mchungaji akieleza ombi la kaka yangu. Mchungaji alisema kwamba angemtembelea, na hivyo kama ndivyo yalikuwa bado matakwa yake kuchukuliwa kama si mshirika tena wa kanisa lao, ombi lake lingekubalika. Kabla tu mchungaji hajafika, kakaangu alikuwa na kutokwa damu mara ya pili, na akanong'oneza uoga wake kwamba asingeishi kufanya wajibu huu. Mchungaji alimtembelea na mara moja alielezea hitaji lake na akamwambia kwamba Asingekufa katika imani mpaka Katika amani mpaka jina lake limeondolewa katika kitabu cha kanisa, kwamba asingeungana nao tena kama angekuwa amesimama katika nuru.
Katika amani.
Kisha aliongelea juu ya imani yake na tumaini na wema wa Mungu kwake. Tabasamu la mbinguni lilikuwa juu ya uso wake, na midomo hiyo muda mfupi kabla ya kujawa kwa damu ilifunguliwa kumsifu Mungu kwa wokovu wake mkuu. Kadiri ambavyo mchungaji alitoka chumbani, alisema kwa wazi kwangu, alisema kwa wazazi wangu, hiyo ni roho ya ushindi. Sikupata kuona roho ya furaha sana kabla. Mara tu baada ya hili, kaka yangu alilala katika Yesu, katika tumaini kamili la kuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Spiritual Gifts, Volume 2, kurasa 163 hadi 64.
Yeye shida yake ilikuwa kwamba pamoja na kwamba nakufa, niondoe ushirika katika nini?
Katika kanisa.
Kanisa hili lililoasi. Na nielewa jamani?
Naam.
Na kweli aliondoa nini? Ushirika wake.
Ushirika.
Sasa ondoa jina lako ndani ya kanisa la SDA Baptist, kwa sababu hayo majina yatatumiwa na nini? Hivi vyama vya asili, Freemasons, sijui majesuiti, kwa ajili ya kuwa watu siku ya mwisho. Na pia kama uko huko, anasema utawajibika. Sasa hakuna chochote kilichoandikwa kwa njia ya uvuvio wa Mungu ambacho sio kwa manufaa ya sisi kujifunza. Kwa hiyo kama tukiruhusu majina yetu kubaki katika vitabu vya kanisa la shirika la kundi lolote ovu, hasa kanisa kahaba, basi hatujafanya wajibu wetu. Bado tunagusa kitu najisi na hatutapokea muhuri wa Mungu na tutaangamizwa. Uharibifu huu sio tu wa uhai wa kimwili, lakini pia unatutenga sisi kutoka katika uzima wa milele. Hivyo swali hili la ushirika katika kanisa kahaba kweli ni la muhimu sana, swala ambalo uzima uko katika mzani. Uzima wetu wa milele unategemeana na kama tumesitisha kila mshikamano kutoka katika kila kanisa kahaba leo au la. Mungu anatuambia, nisomee Yeremia 51 mstari wa 6.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Narudia tena. Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake, msikatiliwe mbali katika uovu. Yeremia 51:6.
Kama hatutakimbia kutoka katika Babeli ya kanisa kahaba, basi tutakatiliwa mbali katika uovu wake na hivyo kupoteza nafsi zetu na nafasi ya kupata uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuwa wana wa Mungu, lakini tungekuwa wana wa uzinzi na kuhesabiwa pamoja na Babeli.
Naam.
Ni namna gani tunaweza kuepuka kuwa wana wa uzinzi na kupoteza nafsi zetu? Mungu anatuambia waziwazi kabisa, nisomee hapo nukuu.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 18.
Ni wakati gani tunakuwa wana na binti za Mungu? Je, ni kabla ya kuvunja mishikamano yote na makubaliano pamoja na shetani na ufalme wake, au ni baada ya hili? Ni baada tu. Wakati tunapokuwa katika njia yoyote tumeshikamana pamoja na ufalme wa shetani wa Babeli, sisi ni wana wa uzinzi, sio wana wa Mungu. Lakini baada ya kuwa tumejitenga na kuvunja mishikamano yote, muungano, mahusiano, ushirika na wanachama pamoja na yoyote kati ya makanisa kahaba tunayoyagusa, basi ndipo tu Mungu huahidi kutupokea na kuwa baba kwetu na tunakuwa wana wake. Ushirika wa kanisa unakushikamanisha wewe pamoja na kanisa kahaba. Hivyo wewe sio mtoto wa Mungu, yeye sio baba yako, na mbingu sio nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu U mshiriki wa dhambi za kanisa kahaba, unahesabiwa pamoja na Babeli, unawajibika kishirika. Ujumbe wa mwisho wa rehema au kilio kikuu cha malaika wa tatu ndiyo ujumbe tu wa mwisho ambao ulimwengu huu utapata kusikia. Kama mtu yeyote akisikia ujumbe huu wa thamani na kukaidi kuufuata, atapotea milele. Nisomee hiyo nukuu hapo.
Naam, inatoka kwenye
Testimony for the Church Volume 6 ukurasa wa 19.
Naam, anasema ujumbe unaotolewa wakati huu ni ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu ulioanguka. Yaani ujumbe huu tunaokuletea rafiki. Ujumbe unaotolewa wakati huu ni ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu ulioanguka. Wale walio na bahati ya kusikia ujumbe huu na wanaokaidi katika kukataa kufuata onyo wanatupilia mbali tumaini lao la mwisho la wokovu. Haitakuwepo rehema ya pili. Testimony for the Church Volume 6 ukurasa wa 19.
Kutokana na kwamba ujumbe huu ni wa muhimu sana kwetu kuufuata na sio kuukataa, basi ujumbe huu ni upi? Hebu nisomee hapo Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naam, ujumbe huu wa kilio kikuu. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, yaani kilikuwakilisha kila kanisa kahaba, Urumi, Uprotestanti, Shinto, Uprotestanti ulio wasi na Uadventista, sijui Mashinto, sijui Waislamu hao, sijui Majesuitism, wote hao Babeli.
Si wote wana utatu mtakatifu
Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote, yaani hapo makanisa yote au madhehebu, unaweza kuangalia SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 979. Wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Ufunuo 18:1 hadi 5.
Baba mwenyewe anawaambia wale wote wanaotaka kuwa watu wake kutoka kabisa nje ya kanisa kahaba la Babeli, au watakuwa washiriki wa dhambi zake, yaani wakiwa washiriki katika adhabu ya kanisa lao kahaba.
Naam.
Ujumbe huu wa kujitenga na wajibu kishirika unaunganika na ujumbe wa malaika watatu wa haki ya Kristo, kama ujumbe wa malaika wa pili ulivyounganika na ujumbe wa malaika wa kwanza. Angalia Early Writings ukurasa 277. Lakini watu wengi na wachungaji, yani wahudumu, wanaelekeza usikivu wao wote katika nusu ya kwanza ya injili hii. Wanasisitiza katika kushinda dhambi zote za binafsi kwa njia ya Kristo na haki yake au utukufu wa Bwana, wakati wanadharau kabisa nusu ya mwisho ya injili. Lakini nusu zote mbili lazima ziende pamoja ili kuepuka kuambukizwa na dhambi ama za binafsi, jamii au shirika. Ujumbe wa haki ya Kristo au nusu ya kwanza ya injili huelekeza roho zenye njaa na kiu kwa Yesu. Ujumbe wa kujitenga kabisa mwenyewe kutoka katika kila kundi la shirika lililopotoka, hasa makanisa kahaba, ukiwa ni nusu ya pili ya injili, huwaweka huru watu kutoka katika utumwa wa kutawaliwa na mwanadamu na kuwa huru kabisa katika Yesu. Ujumbe wa haki ya Kristo hutenga roho kutoka katika uchafu wa dhambi za binafsi na jamii. Ujumbe wa kutengana humweka mtu huru kutoka katika uchafu wa dhambi za shirika. Ujumbe wote wa aina mbili huhusisha kutengana. Wa kwanza kutoka katika dhambi za binafsi na jamii, na mwingine kutoka katika dhambi za shirika. Na wakati nusu hizi zote mbili zinapounganishwa katika injili moja kamili, unapata kelele ya kilio kikuu cha malaika wa tatu.
Amina.
Sikilizeni kwa makini. Mnajua Sunday Law? Sunday Law maana yake ni nini? Hukubaliani na sheria za nini?
Za ulimwengu.
Si ndio?
Naam.
Unadhani, ngoja niwaulize. Wale wana matengenezo wote walioko Tanzania, si ndio?
Naam.
Wangapi wameandikishwa?
Kuna hata mmoja?
Hapana.
Eh?
No.
Kuna aliyeandikishwa na serikali?
No.
Kitendo cha kumweka ndani mchungaji nani Mbarikiwa Mwakipesile, ninyi wana matengenezo jiwekeni tayari kesho na ninyi asema ukiona mwenzako amenyolewa na wewe weka nini? Kesho mnaenda kunyolewa, si ndio hivyo?
No. Naam.
Au nimekosea?
No.
Kigezo hicho hicho ndio atasema ufuate sheria za nchi, sijui nini na nini, weka ndani. Kuna watu walienda kuandikisha, sio? Wakaambiwa ili mkubaliwe lazima muwe na utatu mtakatifu na msalaba, wakatoka huko mikono nyuma. Ehe. Si wanaendelea kuabudu? Haiko mbali, hata miaka 3 ni mingi, wataenda kuokotwa na serikali. Hawa ndio wanapinga sheria ya nini? Maana kila siku sheria za Roma zinazidi kufanya nini? Kubana. Lakini kukataa kujibu ujumbe hata mmoja humaanisha kwamba huwezi kuwa mkamilifu kabisa na huru kutoka dhambini, zio za binafsi, za jamii au shirika. Hivyo hutaweza kwa ukamilifu kuakisi tabia ya haki ya Kristo katika usafi na kutokuwa na doa kwa sababu ya kutu ya dhambi. Hivyo basi, kama ukitaka kutii mojawapo ya nusu ya Injili au ujumbe wa ukweli wa leo wa kilio kikuu, bado tu utakuwa umechafuliwa kwa dhambi. Ungekuwa hatimaye na hatia ya kumkataa Yesu kwa kutobeba msalaba wako katika kujitenga kutoka katika dhambi za binafsi na jamii na kutoka katika dhambi zote za shirika. Hivyo hutaweza kupokea muhuri wa Mungu. Kukataa ujumbe mojawapo ama haki ya Kristo au kujitenga kutoka katika makundi yote kahaba ya wadhambi, kutoka katika makanisa yote na makundi ya mashirika yaliyopotoka, na hutapokea muhuri wa Mungu. Nasikia jamani?
Naam.
Lazima ujitenge dhambi za binafsi na dhambi shirika, mwangalie Yesu tu. Nisomee hapo Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 505.
Malaika wa Ezekieli 9 ataweka alama juu ya vipaji vya nyuso vya wote ambao wamejitenga kutoka katika dhambi na wadhambi. Na malaika wa uharibifu atafuata kuua kabisa wote, mzee na kijana.
Ehe. Ehe.
Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 505.
Hata kama ulitii ujumbe wa haki ya Kristo na ukashinda dhambi zako zote za binafsi, lakini ukakataa kujitenga kutoka katika kanisa lako kahaba, bado utashindwa kukamilisha haki kabisa na kuwa huna doa na kutu ya dhambi. Na muhuri wa Mungu hauwezi kuwekwa kamwe juu ya mtu yeyote ambaye amechafuliwa kwa doa la dhambi. Angalia Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 212 hadi 216. Hivyo ungehesabiwa kuwa mpotofu kwa kuendea kwako na muungano au ushirika katika kanisa kahaba. Nasikia jamani?
Naam.
Mungu anaeleza waziwazi kwamba kama tumeungana pamoja na waliopotoka, basi sisi pia tumepotoka na si safi tena au wasio na taka. Nisomee hiyo nukuu katika nini? Review and Herald, Januari 2, 1900, gombo la 4, ukurasa 137.
Inasema haiwezekani. Haiwezekani kwako kuungana pamoja na wale waliopotoka na bado ubaki safi. Yaani hapa ni sana tuseme haiwezekani kwako kuwa mshirika wa kanisa lolote lililojiunga na umoja wa makanisa ikiwemo na SDA na bado kuwa msafi. Haiwezekani kwako kuungana pamoja na wale waliopotoka na bado ubaki safi. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wanataka mwanadamu ajue kwamba kama ukiungana pamoja na waliopotoka atakuwa mpotofu. Review and Herald Januari 2, 1900, gombo la 4, ukurasa wa 137.
Kwa hiyo kufuata au kuhubiri tu ujumbe wa haki ya Kristo wa malaika watatu na kuacha kufuata ujumbe wa kujitenga wa malaika watatu kutawacha watu bado wamechafuliwa kwa dhambi za shirika. Hivyo watapoteza uzima wa milele. Kufuata au kuhubiri tu ujumbe wa kujitenga na bila kuwaelekeza watu kwa Kristo na haki yake kutawacha watu wakiwa wamechafuliwa kwa dhambi za binafsi na jamii. Hivyo basi watapoteza uzima wa milele. Ujumbe wote wa aina mbili wa malaika watatu lazima ufuatwe ili kutimiza haki yote na kuwa huru kabisa kutokana na doa na kutu ya dhambi katika Yesu. Ni ujumbe wa Injili kamili ambao watu wanauhitaji kwa hamu leo. Yaani sio nusu ya Injili.
Sio tu kuhubiri na kuamini ujumbe wa haki ya Kristo, wala sio kuhubiri na kuamini ujumbe wa kujitenga kabisa, lakini ujumbe kamili, yani ujumbe wa kilio kikuu ambao ndio ukweli wa leo kwa leo. Nisomea kanukuu kadogo kutoka katika Testimony for the Church Volume 6 ukurasa 291.
Ukweli kwa wakati huu unajumuisha Injili kamili.
Kwa hiyo ukweli kwa wakati huu, ukweli wa leo hujumuisha Injili kamili, sio nusu tu.
Kamili.
Kuhubiri ukweli wa leo ni kuhubiri ujumbe wa Injili kamili ya malaika watatu, yaani kuhubiri ujumbe wa haki ya Kristo na kujitenga. Hatutakiwi tu kuhubiri haki ya Kristo na kushinda dhambi zote, lakini hali kadhalika ujumbe wa kujitenga na kuepuka kutokana na dhambi ya shirika. Tunalazimika kupokea ujumbe kamili wa malaika watatu, yaani haki ya Kristo na kujitenga kumwelekea Kristo. Na kama tukihubiri tu nusu ya ujumbe, basi hatuhubiri ukweli wa leo. Kwa ajili ya kujifunza zaidi juu ya somo hili, hebu angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org juu ya kitabu kinachosema Ujumbe wa Mwisho wa Rehema. Kusema kweli, ujumbe huu wa ukweli wa leo ndio ambao watu wa Mungu wanauhitaji kwa hamu sasa. Nisome Early Writings ukurasa wa 63.
Kuna ukweli mwingi wa thamani ulio katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa leo ambao kundi linauhitaji sasa.
Yaani tunahitaji ukweli wa leo. Kama sasa hivi ukweli wa leo ni kujitenga na mashirika yote yaliyopotoka. Hakuna kanisa hata moja ambalo limeimarishwa leo na ukweli. Makutano wana njaa na hata kufa kwa sababu ya kukosa ukweli huu wa leo, yaani kilio kikuu, ujumbe ambao unahubiriwa kwao katika ukamilifu wake. Nisomee hiyo Review and Herald Septemba 1, 1849, gombo la kwanza, kurasa wa 11.
Bwana amenionyesha kwamba roho za thamani zina njaa na zinakufa kwa kukosa ukweli wa leo wa kuwekwa muhuri, chakula katika wakati wake, na kwamba wajumbe wa haraka wanapaswa kuharakisha katika njia yao na kulisha kundi kwa ukweli wa leo. Nalisikia malaika akisema, waharakishe wajumbe wa haraka, waharakishe wajumbe wa haraka, kwa sababu shauri la kila roho hivi karibuni litakatwa ama kwa uzima au kwa mauti. Review and Herald Septemba 1, 1849, gombo la kwanza, ukurasa wa 11.
Kama tukichagua kubaki tumeshikamana pamoja na dhambi za binafsi au jamii, au tukichagua kushikamana na washiriki wa kundi lolote la shirika lililopotoka, ikiwa ni pamoja na kanisa lolote kahaba, iwe Ukatoliki, Uprotestanti au Adventista, basi hatutawekewa muhuri wa Mungu aliye hai na tutapoteza uzima wa milele. Kwa ajili ya kujifunza zaidi somo hili utaangalia ile masomo tuliyopeleka juu ya mabishano juu ya Ufunuo 18. Unaweza ukaangalia kwenye tovuti yetu, na vile vile somo hili nimeshalitoa hapo mwanzoni. Baba yetu wa mbinguni mwenye rehema na upendo hataki kuona mtu yeyote akiangamia kwa sababu alikataa kujitenga kutoka katika dhambi za binafsi, jamii au shirika. Na bado hatamlazimisha mtu yeyote kufuata mapenzi yake na kuliacha kanisa kahaba. Kwa rehema anampatia kila mmoja nafasi ya pekee na heshima ya kusikia ujumbe wake wa mwisho wa rehema, na kisha hutuacha sisi kuchagua ama kubakia kuwajibika kwa dhambi za kibinafsi, kijamii na kishirika za Babeli, au kutembea njia nyembamba na iliyosonga ya kujitenga na kujikana na haki. Mungu amewapatia watu wake wa kweli njia moja tu ambayo inaongoza kwenda mbinguni, na njia hii huhusisha kujitenga kutoka katika makanisa yote kahaba, yani ushirika na vyote. Mtu yeyote awe ni mchungaji au mlei anayehubiri tofauti ni mlinzi wa uongo akitoa maneno ya mgeni na hawafanyi kazi kwa ajili ya Mungu. Nasikia kwa nini? Kwa sababu anajaribu kuongoza watu kufuata njia tofauti kuliko ile ambayo Mungu amewekea alama. Na njia yao ya uongo haiongozi kwenda mbinguni, bali huongoza kwenda katika uharibifu. Eti matengenezo ni humu humu, wewe endelea kubaki humu humu, utaendelea kuamini hayo mambo yako. Hapana, sharti ni tengana, toka.
Tena saa 6 za mchana. Kristo anaeleza waziwazi ni njia ipi ambayo huwaongoza watu wake kufuata na masharti muhimu ya kutimiza ili kutembea katika hiyo. Hebu nisomee hiyo nani hiyo nukuu hapo ya Yohana 10 mstari wa kwanza hadi wa tano.
Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Somee na nyingine hiyo.
Naam, Shetani na malaika zake walikuwa wanajishughulisha kwa bidii katika kutafuta kuvuta mawazo ya watu wengi kwa kadiri walivyoweza kutoka katika nuru ya malaika ambaye angeiangaza dunia kwa utukufu wake. Kundi lililoikataa nuru waliachwa gizani. Nalimwona malaika wa Mungu akiangalia kwa hamu kubwa watu waliodai kuwa wake Mungu na kuweka kumbukumbu ya tabia ambayo waliijenga kama ujumbe wenye chanzo cha mbinguni ulivyoletwa kwao.
Walijenga.
Na kadri ambavyo wengi sana walidai kuwa na upendo kwa Yesu, waligeuka na kuacha ujumbe wa mbinguni kwa dhihaka, kejeli na chuki. Ndivyo na malaika mwenye gombo katika mkono wake alichukua kumbukumbu ya aibu. Mbingu yote ilijazwa kwa hasira kwamba Yesu angechukuliwa bila uzito kiasi hicho na wale wanaodai kuwa watu wake. Shetani alijivuna kutokana na hali ambayo wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo walikuwa nayo. Alikuwa amewapata katika mtego wake. Alikuwa amewaongoza wengi kuiacha njia nyembamba, na walikuwa wakijaribu kupanda juu mbinguni kwa kutumia njia nyingine. Malaika waliona watu safi na watakatifu wamechangamana pamoja na wadhambi katika Zayuni na wanafikiri na wanafiki wanaoupenda ulimwengu. Walikuwa wamewaangalia mitume wa kweli wa Yesu, lakini wapotovu walikuwa wanawaathiri watakatifu. Nalimwona Yesu akiwaamuru malaika kuwaongoza watu wake kutoka kati ya wasio wasafi, wasije wakanajisika. Wale waliokuwa watii kwa ujumbe walisimama nje wakiwa huru na wameungana. Writings, ukurasa ni 245 hadi 250.
Haya, masharti ya uzima wa milele sio magumu kuyafahamu, yaani kujitenga kutoka katika dhambi zote za binafsi, za jamii na za shirika, ili kuwa huru kabisa na kufichwa ndani ya Yesu. Lakini bado wengi wanachagua kuasi dhidi ya mapenzi ya Mungu, na hasa kuhusiana na kujitenga kabisa kutoka katika kanisa lao kahaba, yaani ushirika na vyote, na wanatembea katika njia nyingine. Lakini ni jinsi gani ilivyo upumbavu kuamini kwamba tunaweza kutembea katika njia tofauti kuliko mapenzi ya Mungu yaliyowekwa wazi na bado tuwe katika safari yetu kwenda mbinguni. Bado wachungaji wasio waaminifu wanaongoza makutano ya roho zenye matumaini chini katika njia hii pana iendayo katika uharibifu. Nisomee hiyo nukuu vizuri.
Naam, anasema masharti ambayo kwayo wokovu unahakikishwa yako wazi na ni marahisi kiasi kwamba mtu anayesafiri hahitaji kukosea katika hiyo. Kukataa au kuacha masharti haya ni kupoteza tumaini lote la wokovu. Mungu pekee ndiye anaweza kusema ni kwa makubaliano yapi mtu aliyeanguka na mwasi anaweza kuokolewa. Ni namna gani ulivyo upumbavu kwa watu kutumia nguvu zao katika kutafuta kupanda juu kupitia njia nyingine kuliko njia ile ambayo ni rahisi sana na nyepesi kufahamika kwamba watu ambao hawajasoma wanaweza kuchukua fursa ya faida zake. Wale wanaodai kuwa wanatheolojia huonekana kuwa na furaha katika kufanya kile ambacho ni cha wazi kuwa cha mafumbo. Huyafunika mafundisho halisi ya neno la Mungu kwa fikira zao wenyewe za giza, na hivyo huchanganya mawazo ya wale wanaosikiliza mafundisho yao. Hebu Bwana aeleze kile ambacho angemtaka mdhambi akifanye ili kurithi uzima wa milele. Signs of the Times, Julai 2, 1896, gombo la 3, ukurasa wa 304. Angalia pia April 1, 1880, Julai 31, 1884, Mei 12, 1890. This Day with God ukurasa 155 na 266. Testimony for the Church Volume 1 ukurasa 131.
Asante. Lakini kuna upande mzuri wa kurudisha nyuma katika kuwajibika kishirika. Kama tungekuwa tumejitenga kabisa kutokana na dhambi za binafsi, za jamii na za shirika na wajibu, tukitupilia mbali muungano wa aina yoyote na ushirika pamoja na makanisa kahaba, na tunapokelewa na Mungu kama wana wake, yaani tukijiunga na Kristo na kuwa kitu kimoja pamoja na kuunganishwa na yeye Kristo, basi ingekuwaje? Tunakuwa washiriki na washirika katika Kristo na haki yake. Review and Herald, Machi 21, 1893, Juni 23, 1896, Desire of Ages ukurasa wa 25.
Amina.
Tunapata neema yake. Youth Instructor, Septemba 28, 1899, Steps to Christ ukurasa 78. Tunakuwa sehemu ya maisha yake. Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa 354, Signs of the Times Machi 10, 1887. Huduma yake kuu na kazi ya ukombozi na kuinua, tunakuwa sehemu yake. Messages to Young People ukurasa wa 47, The Upward Look ukurasa 305. Kuhangaika kwake na bidii yake ya kujikana katika kusaidia mahitaji na dhiki za mwanadamu inakuwa ni sehemu yetu ya maisha. Mount of Blessings ukurasa wa 12. Furaha yake tunaishiriki. Mount of Blessings ukurasa wa 12. Christ Object Lessons ukurasa wa 210. Kudhalilishwa kwake tunakushiriki vile vile. Review and Herald, Machi 5, 1889. Signs of the Times, Septemba 27, 1888. Umasikini wake, yani tunashiriki umasikini wake.
Okay.
Review and Herald, Juni Julai 4, 1912. Kujikana kwake nafsi tunakuwa ni sehemu ya nini? Ya hayo maisha. Review and Herald, Desemba 23, 1884. Tunabeba msalaba wake. Gospel Herald, Mei 1, 1898. Tunashiriki mateso yake. Mount of Blessing ukurasa wa 12. Review and Herald, Septemba 16, 1890. Selected Messages Volume 2 ukurasa 248. Nashiriki utukufu wake wa milele. Mount of Blessings ukurasa wa 12. The Upward Look ukurasa 305. Review and Herald, Machi 6, 1888. Nasikia jamani? Mamlaka yake ya utukufu tunayashiriki vile vile. Manuscript Releases Volume 7 ukurasa 130. Utajiri wake tunaushiriki. Review and Herald, Desemba 26, 1882. Na vile vile tunaketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi.
Enzi.
Review and Herald, Desemba 26, 1882, Desemba 15, 1896. Lakini sio hayo tu, hapo juu tukiwa tumeungana pamoja na Kristo, pia tunakuwa washiriki na washirika wa asili yake ya uungu.
Uungu.
Review and Herald, Januari 12, 1886, Julai 1, 1890, Signs of the Times, Januari 16, 1896. Vile vile tunakuwa washirika na washirika wa uhuru mtukufu wa kuwa wana wa Mungu. Reflecting Christ ukurasa 377, Amazing Grace ukurasa 313, Education ukurasa 151. Tunakuwa washiriki na washirika wa rehema ya Mungu. Review and Herald, Septemba 22, 1896. Tunakuwa washiriki na washirika wa upendo wa Mungu. Review and Herald, Septemba 22, 1896. Tunakuwa washiriki na washirika wa upendeleo wa Mungu. Selected Messages Volume 1 ukurasa 326. Tunakuwa washiriki na washirika wa utu wa mateso yake. Manuscript Releases Volume 18 ukurasa wa 80. Tunakuwa washiriki na washirika wa furaha ya utakatifu. Steps to Christ ukurasa wa 14. Lift Him Up ukurasa 243. Usafi, tunakuwa washiriki na washirika wa usafi na mvuto wa mbinguni. Southern Watchman, Julai 9, 1903. Tunakuwa washiriki na washirika wa amani ya mbinguni. Amazing Grace ukurasa 320. In Heavenly Places ukurasa wa 35. Tunakuwa washiriki na washirika wa nguvu ya ufufuo wake. The Desire of Ages ukurasa 209. Tunakuwa washiriki na washirika wa makao ya waliobarikiwa. Review and Herald, August 22, 1912. Tunakuwa washiriki na washirika wa uzima wa milele. Desire of Ages ukurasa wa 25.
Counsels on Stewardship, ukurasa wa 25. Review and Herald, Machi 9, 1905. Yote haya yanatolewa bure kwa wale watakaotimiza masharti kwa kujitenga na kutoshikamana wenyewe kabisa pamoja na dhambi za binafsi, za jamii na za shirika, ambao wanajiunga wenyewe badala yake pamoja na Kristo. Na hii yote inawezekana tu kwa sababu ya Kristo. Nisomee hiyo nukuu hapo vizuri.
Naam. Inatoka kwenye Review and Herald Juni 13, 23, 1896, ni gombo la tatu, ukurasa 369. Dhambi za ulimwengu ziliwekwa juu ya Kristo, kwa sababu hii alihesabiwa pamoja na wakosaji. Alibeba laana na alitendewa kama mkosaji, ili kusudi mdhambi anayetubu aweze kuvikwa kwa haki yake. Alihukumiwa kwa dhambi ambayo hakuwa na sehemu, ili kusudi tupate kuhesabiwa haki kwa haki ambayo hatukuwa na sehemu ndani yake. Kristo amedhihirisha upendo kwetu na amekuwa mwakilishi wetu kusudi dhambi yetu isitugarikishe katika uharibifu.
Nisomee na nyingine hiyo hapo.
Kristo alitendwa kama tunavyostahili kusudi tupate kutendwa kama anavyostahili. Alihukumiwa kwa dhambi zetu ambazo hakuwa na sehemu, kusudi tupate kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo hatukuwa na sehemu ndani yake. Alikufa katika mateso ambayo yalikuwa yetu, kusudi tupate kupokea uzima ambao ulikuwa wake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amina. Desire of Ages ukurasa 25. Angalia pia Testimonies for the Church volume 8 ukurasa 208 hadi 209.
Hivyo kwa kujitenga kutoka katika dhambi zote na uovu wa makundi ya mashirika, ikiwa ni pamoja na kuondoa ushirika wetu kutoka katika makanisa yote kahaba, tunaacha mishikamano yote na ufalme wa shetani wa Babeli na kukimbilia katika mikono iliyonyooshwa na inayongojea ya Yesu, yaani kwa washirika wa uzima wake na washiriki wa ufalme wake wa haki. Kwa hiyo, kwa kuona hayo yote tumejifunza kutoka kwa Bwana Mungu asema, ambayo inatuambia sisi kwamba kama hatutajitenga kabisa kutoka katika dhambi zote za binafsi na za jamii na kutoka katika kila kanisa kahaba lililopotoka na kuasi na kundi la shirika, basi tunagusa kitu najisi na ni washirika wa dhambi zake. Mungu atatusahau. Mungu hatakuwa na rehema juu yetu. Tutapokea mapigo saba ya mwisho. Tutakatiliwa mbali katika uovu wa kanisa kahaba na tutaangamizwa milele katika ziwa la moto. Lakini kama tukitii mapenzi ya Bwana na kujitenga kabisa kutoka katika dhambi za binafsi, jamii na shirika, ikiwa ni pamoja na kuondoa ushirika wetu kutoka katika vitabu vya kanisa bila kujali ni kwa muda gani mrefu tumekuwa washiriki, yaani na kuwa waaminifu kwa Mungu mpaka mwisho, basi hatutakuwa washirika wa dhambi zake, lakini tutakutwa tumejificha ndani ya Yesu. Mungu hatatusahau, lakini ataandika majina yetu katika kitabu chake cha ukumbusho. Mungu atakuwa na rehema juu yetu. Tutalindwa kutoka katika mapigo saba ya mwisho. Hatutakatiliwa mbali, lakini tutakuwa na uzima wa milele, yaani tukiepuka kuangamia katika ziwa la moto. Sisi ni washirika katika na washiriki wa na katika muungano kamili pamoja na Kristo na vyote vilivyo vyake.
Amina.
Je, uchaguzi wako utakuwaje? Je, utasikiliza tu na kufuata tu nusu ya Injili, yaani ujumbe wa haki ya Kristo na mshirika pamoja na Shetani na uharibifu wa milele sambamba pamoja na ufalme wake wa makanisa kahaba ya Babeli? Au utafuata na kutii Injili yote, yaani kujitenga kutoka katika dhambi za binafsi, za jamii na za shirika, kwa kuwa mshirika wa Kristo na uzima wa milele sambamba pamoja na ufalme wake wa haki? Hebu na tufanye wajibu wetu mbele za Mungu katika kujifunza kwa ajili yetu wenyewe, na sio kumruhusu mtu yeyote, awe mchungaji, mzee wa kanisa, mwalimu au mwenzi wa maisha au mke wako tunasema au mume wako, kujifunza kwa ajili yetu.
Amina.
Hebu na tupime kwa kutumia Isaya 8:20. Tunajua na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa wao hapana nini?
Yeah. Hapana asubuhi, KJV hakuna nuru ndani yao.
Asubuhi au hapana nuru ndani yao. Kila fundisho tunalosikia au kusoma ili kusudi tupate kueleza sisi wenyewe, ninajua nachokiamini, Na naweza kukithibitisha kutoka katika neno la Mungu lilovuviwa. Kama hatutajifunza kwa ajili yetu wenyewe na kujua kile tunachokiamini na kuishia na kupoteza uzima wa milele, tutamlaumu nani isipokuwa wenyewe? Nisomee Timotheo wa pili 2:15.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Yohana, hiyo ni kuu kutoka kwa mjumbe wa Mungu.
Mungu ametupatia sisi karama ya thamani ya kutafakari na akili, na tutawajibika kwa makosa yetu kama hatutatumia ubongo wetu katika kujifunza kwa bidii neno la Mungu. Mungu ametuumba tukiwa na uwezo ambapo tunaweza kufahamu nini kinakubalika kwake. Mawazo yetu ya kibinadamu, matakwa yetu ya kibinadamu hayatakiwi kukalia kiti cha enzi, lakini mapenzi ya Mungu yanatakiwa kutawala. Signs of the Times, Februari 26, 1894, gombo la tatu, ukurasa wa 101.
Hebu Mungu na atusaidie sisi sote kutambua kikamilifu kuhusika kwetu na wajibu, na kisha kuchagua kufuata tu mapenzi yake na njia yake tu iliyowekwa kwa waliokombolewa wa Bwana, kutembea ndani yake, yani njia ile ile ambayo Kristo mwenyewe alichagua kupita. Nisomee Waebrania 13:12 hadi 13.
Kwa ajili ya hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutuma lake.
Toka humo ndani ya kanisa la SDA nenda wapi? Nje.
Nje.
Hakuteswa kule hekaluni, aliteswa wapi? Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa kweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Eti hao hawajui ujumbe ni nini, hasa watautoaje?
Ngumu.
Wanabaki kusema kilio kikuu, sijui mvua za masika, tupe mvua za masika. Mnazijua? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa 230. Kazi yetu sasa ni kuambia watu, Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441, Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani.
Jumamosi.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, na yapulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo inapita kwenye mtandao. Namba za akaunti, namba za mitandao ya kifedha, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho tunapoanza somo jipya la juu ya nini? Chukizo la uharibifu, tuingie ndani na kulidadavua. Mungu atubariki mpaka kesho, tupige magoti tuweze kuomba. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako. Tuangazie nuru yako, ukatutegemeze ili tuweze kusimama katika zamu yetu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio Agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.